Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kunipa nafasi, na mimi nianze kwa kuunga mkono mapendekezo haya ya bajeti kuu ya serikali, lakini kipekee nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha ndugu yangu Mheshimiwa Mwigulu na naibu waziri na uongozi mzima wa Wizara ya Fedha kwa kuona umuhimu wa kuja na mapendekezo haya, mapendekezo ya kimapinduzi, mapendekezo ya kimaendeleo, lakini vile vile mapendekezo ya bajeti ambayo yameangalia makundi mbalimbali pamoja na sekta zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika bajeti hii ni bajeti ambayo inataka tuelekee zaidi katika kujitegemea. Ukiangalia zaidi ya takriban shilingi trilioni 31.38 zitatokana na mapato ya ndani. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, na nitoe pongezi sana kwa Wizara nzima ya Fedha chini ya Mheshimiwa Waziri kwa kuja na mapinduzi haya. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia hoja hii na ambao wameweza kugusa katika maeneo ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI tunayasimamia katika utekelezaji. Kulikuwa kuna hoja ambayo ilijitokeza umchango kuhusiana na utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo ya 10% katika halmashauri zetu kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba mfumo huo mpya unaopendekezwa basi uwe ni mfumo rafiki kwa walengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kuhakikishia waheshimiwa wabunge tayari kikosi cha wataalamu kinaendelea kufanya uchambuzi na mapendekezo na kimeweza kukutana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata maoni zaidi, na pindi utaratibu mpya utakapokamilika basi tutaweza kuutangaza na utoaji na urejeshaji wa mikopo hiyo utaweza kuendelea. Lakini niwahakikishie kwamba azma yetu ni kuhakikisha kwa kiasi kikubwa inakuwa ni mfumo ambao utakuwa na ufanisi, lakini mfumo ambao utakuwa rafiki, ambao utaweza kuwasaidia vijana wetu, wanawake na watu wenye ulemavu kuweza kuendeleza shughuli zao mbalimbali za uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna mchango kuhusiana na TARURA kuweza kuongezewa fedha. Kwanza nipende kumshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Mwigulu kwa mapendekezo ya nyongeza ya takriban shilingi bilioni 350. Mtakumbuka mwezi wa 4 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipowasilisha bajeti yake hapa, tuliweza kuwasilisha bajeti ya takriban shilingi bilioni 855.37 kwa ajili ya TARURA. Na ukiangalia tangu miaka miwili Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani, tulianza na bajeti ya bilioni 275.03. Mwaka huu tumeweza kuwasilisha hapa bajeti ya bilioni 855.37. Utaona ndani ya miaka miwili tu peke yake takriban mara tatu mpaka mara nne bajeti imeongezeka. Lakini hiyo haikutosha. Mheshimiwa Rais bado akaweza kumwelekeza waziri wa fedha na wataalamu wake wakafanya uchambuzi na wametuletea mapendekezo ya nyongeza ya bilioni zingine 350 ambayo endapo waheshimiwa wabunge mtapitisha bajeti hii, basi TARURA kwa mwaka huu wa fedha wa 2023/2024 itakuwa ina bajeti ya shilingi trilioni 1.235. Sasa hebu angalia kwa miaka miwili nyuma ilikuwa na bajeti ya 275 bilioni. Nani kama Mheshimiwa Rais Samia? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa usikivu wake, lakini zaidi kwa ushirikiano na kuweza kutambua umuhimu wa barabara katika maeneo yetu, lakini namna ambavyo tutaweza kufungua maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yana vikwazo. Tutajenga madaraja ya kutosha, tutaweka vivuko, lakini vile vile tutahakikisha kwamba tunakuwa na barabara ambazo zinapitika wakati wote. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nyongeza hiyo tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuweka nyongeza katika fedha ile ya jimbo ambayo kila mbunge alikuwa akipata. Tutaongeza milioni 500 nyingine ya ziada ili kuhakikisha kwamba maeneo yenu mengi zaidi yanaweza kupitika na kuweza kufunguka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukisikia pia mapendekezo kwa kiasi kikubwa, waheshimiwa wabunge wakihoji ahadi mbalimbali za viongozi wa kitaifa. Tumeweka pia walau fedha za kutosha katika eneo hilo kupitia nyongeza hii ya bajeti ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amependekeza ya shilingi bilioni 350. Kwa hiyo mimi niendelee kuweka msisitizo, tunaomba waheshimiwa wabunge waweze kuiunga bajeti hii mkono, na yote haya yametokana kwa kweli na mapendekezo yao kwa namna mbalimbali na vipaumbele vyao. Kwa kweli niwahakikishie tumekuwa tukivipokea na tutaweza kuvifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kweli nikushukuru sana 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 na timu yako, umeturahisishia kazi yetu kubwa, na naamini haitaishia hapa. Naamini na mwaka kesho pia mtaendelea kutuangalia katika nyongeza ya bajeti ili walau TARURA tuendelee kufikika zaidi kwa wananchi, TAMISEMI ya wananchi, lakini zaidi wananchi wetu kule. Na sisi tukuhakikishie Mheshimiwa Waziri, tutakuonyesha kwa vitendo barabara hizi tutazielekeza katika maeneo ya uwekezaji, katika maeneo ya kiuchumi, katika maeneo ya uzalishaji, ili kuhakikisha kwamba na ule mfuko pale ulipopunguza basi tuweze kuongezea fedha nyingi zaidi na tuweze kuonyesha matokeo chanya kupitia bajeti na nyongeza mliotupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya kuongeza idadi ya shule za kidato cha tano na cha sita. Nipende kuhakikishia waheshimiwa wabunge tumeendelea kupokea mapendekezo mbalimbali, na kwenye hili pia tena niweze kuwashukuru sana Wizara ya Fedha kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambao tumeona fedha nyingi zimeendelea kutolewa. Tutakuwa na takriban zaidi ya shilingi bilioni 248.5 ambazo tutazielekeza katika kuongeza miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na shule nyingi za kutosha za kidato cha tano na cha sita. Na kwenye hili pia nimshukuru Waziri wa Elimu kupitia Kamishna wa Elimu ambao walipopata mapendekezo mbalimbali ya kupandisha hadhi shule ambazo unakuta zilikuwa hazijafikia vigezo, baada ya kuweka miundombinu basi wamekuwa tayari kuweza kupandisha hadhi shule hizo. Tunashukuru pia nao sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa pia kuna hoja ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Asenga. Alitaka kuweza kuona serikali inatoa tamko na haswa katika usafirishaji wa mazao yaliyo chini ya uzito wa tani moja. Nipende tu kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kupitia jedwali la kwanza la sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 imeweka zuio la kutokutoza ushuru wa mazao kwa mzigo wenye chini ya tani moja unaosafirishwa kutoka halmashauri moja kwenda nyingine. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu katika halmashauri zote ziweze kufuata masharti ya jedwali hili la kwanza la sheria hii ya fedha za serikali za mitaa, na tusije tukaleta usumbufu kwa wananchi wetu mbalimbali ambao wanasafirisha idadi hiyo ndogo ya mazao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwa kuhitimisha, niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge wote tumesikia hoja mbalimbali kuhusu hitaji la watumishi. Tuendelee kuhakikishia kwamba tutaendelea kupeleka watumishi kwa kadri bajeti ya serikali itakavyokuwa ikiendelea kuruhusu, na niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge tayari tumeshapeleka takriban watumishi wa afya 5319 na tunakamilisha mchakato wa ajira zingine 2751, na pindi watumishi hao watakapopatikana pia tutaweza kuwasambaza katika maeneo mbalimbali ya kutolea huduma za afya katika halmashauri zao. Kwa upande wa vifaa vya afya na vifaa tiba, nimewasikia waheshimiwa wabunge, tumetenga katika mwaka ujao wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 116.92 ambazo tutaweza kuzisambaza katika hospitali zaidi ya 31, katika vituo vya afya 278 pamoja na zahanati mbalimbali 367 nchini. Na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, mikoa yote mtaweza kuguswa na usambazaji huo wa vifaa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa pia na hoja kwa upande wa magari ya wagonjwa, na kwenye hili pia niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge tumeendelea kuyapokea. Tunaamini muda si mrefu tutaweza kukabidhi magari mawili mawili katika kila halmashauri, lakini vile vile gari moja kwa ajili ya usimamizi wa huduma mbalimbali za afya na uratibu katika maeneo yenu katika halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa pia na hoja ya mfumo wetu wa Tausi. Niendelee kuhakikishia waheshimiwa wabunge tumeendelea kuimarisha na sasa tunatoa leseni zote za kibiashara na leseni nyingine mbalimbali katika mfumo wa kidijitali. Tuendelee kuomba waheshimiwa wabunge waendelee kusaidia kuhamasisha wananchi wetu Watoe ushirikiano na kuweza kutumia mfumo huu wa Tausi kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile katika kupata huduma mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kushukuru kwa kunipatia nafasi na nipende kusema ninaunga mkono hoja hii kwa 100%.
Asante sana Mheshimiwa Angellah Jasmine.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.